بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama kawaida yetu tunaendelea darsa yetu kwa kitabu Sharh Usuli Thalatha, na leo tuko katika kuangalia masala ya imani, kuamini yaumul akhir. Na leo tunaangalia, jana tuliangalia pepo na mambo mengine na neema za peponi, na leo insha Allah taala darsa yetu tutasoma hapa katika mambo ya moto. Anasema wa amma nar, kama yakulu muallifu alkitab, anasema mtunza kitabu, wa amma nar fahiya darul adhabi, ama moto basi hii ni nyumba ya adhabu, allati aadaha Allahu taala, nyumba ambayo ameiandaa Allah taala, Allah aliyekuwa juu, lilkafirin adh-dhalimin, kwa ajili ya makafir madhalim. Madhalim ni washirikina, ni makafir. Alladhina kafaru bihi, wale ambao wamemkufuru yeye Allah, wa asau rusulahu, na wakaiasi mitume yake, wakakataa kuifuata mitume waliokuja na ujumbe, wakakataa kutii na kufuata kukubali ule ujumbe, wakakataa. Fiha min anwa'i aladhabi, ndani ya hiyo moto kuna namna mbalimbali ya adhabu. Wanakal ma la yuhtar ala bari, adhabu ambayo haijawahi kupita katika akili ya mtu yote mwenye akili, katika moyo wake akapita kwamba adhabu iko namna hii. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, wattaqun nara allati, na uogopeni moto ambao uiddat lilkafirin, umeandaliwa moto huu kwa sababu ya makafir. Al Imran aya 131, aya 131. Waqala, nabii amesema Allah tabaraka taala, inna a'tadna lidhalimina naran, inna hakika yetu sisi, a'tadna tumewaandalia, lidhalimina madhalim, naran tumewaandalia moto, ahata bihim suradiquha, umewazunguka wao moto huo, kuta zake, kuta za ule moto zimewazunguka wao, wapo katikati wanaendelea kuungua. Waliyadhu billahi. Wa in yastaghithu, na kama watataka msaada wao, yughathu, basi watasaidiwa, bimain kalmuhli, kwa maji kama mfano mafuta yaliyochemshwa, ambayo yashwi wujuh, yatakuwa unaubabua uso, uso unababuka moja kwa moja, nyama zinatoka, ngozi zinaanguka. Allah tabaraka taala anasema bisa sharabu wasaati murtafaqa, ni kinywaji kibaya kabisa walichopewa hicho, wasaati murtafaqa, na mafikio mabaya waliofikia hayo, mafikio waliofikia ni mabaya kabisa. Surat Al-Kahfi aya 29. Hii aya hizi ni adhabu ambazo zipo katika huko Jahannam, Allah ameziandaa kwa sababu ya makafiri madhalim. Waqala taala, na amesema Allah taala aliyekuwa juu, inna Allaha la'ana al-kafirin, hakika Allah amewalaani makafir, wa adda lahum sa'ira, na amewaandalia wao moto unaowaka, tena khalidina fiha abadan, wataishi katika moto huo milele. La yajiduna waliyan wala nasira, hawatompata wao walii wala kuwanusuru, yani kutawalia akawaondosha katika adhabu hiyo, au yule ambaye akawanusuru adhabu hiyo ikawakosa, hawatompata. Anasema yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari, siku ambao zitageuza geuza nyuso zao katika moto. Yaqulu, yatasema hao makafiri, ya laitana, laiti sisi ata'ana Allah, tungemtii ala Allah, wa ata'ana rasula, na tukamtii mtume. Laiti sisi ata'ana Allah, tungemtii Allah, wa ata'ana rasula, na tukamtii mtume. Yani watatamani siku hiyo baada ya kuwa washaona wanaingia katika adhabu, wanaiona adhabu ya Jahannam na nyuso zao zinageuzwa katika Jahannam, katika moto, basi watatamani lao sisi tungemtii Allah na mtume wake. Wapi? Kad fawata alwaqati, wakati ushamfutu mtu hawezi, kwa sababu kama imani ilikuwa ni hapa na kutii ni hapa duniani, lakini ukifariki dunia, roho yako ikiondoka, basi hakuna tena taa wala kitu chochote kilichokifanya ndicho tunakikuta huko utalipwa. Nasalullah salama wal afia fi dunya wal akhirah. Surat Al-Ahzab ya 64 mpaka 66 hiyo. Anasema pia wayaltahiqu bil imani biyaumil akhir. Anasema wayaltahiqu bil imani, na atakutana na imani, bil yaumi al akhir, kwa siku ya akhira.
Walimanu bikulli ma yakunu ba'da almauti mithlu, na imani itakuwa kwa kila maiti. Mfano anasema mfano fitnatul qabri, adhabu ya qabri, wa hiya sualu ulmayit, nako ni kuulizwa kwa maiti baada dafnihi, baada ya kuzikwa, an rabbihi, atauliza kuhusu Mola wake, wa dinihi, na dini yake, wa nabiyihi, na mtume wake. Haya ndio maswali matatu ambayo mtu akifa ataulizwa kwenye kaburi yake. Fayuthabbitu Allahu, basi atawathibitisha Allah alladhina, wale ambao amanu, walioamini, bilqauli thabit, kwa kupata kauli thabit. Fayaqulu, atasema rabbi Allah, mola wangu mimi ni Allah, wa dini alislam, na dini yangu ni Uislamu wa nabii Muhammadin, na nabii wangu mimi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah atawapoteza madhalim. Fayaqulu alkafir, basi atasema kafiri, ha ha la adri, atasema ha ha sijui. Akiuliza nani mola wako, atasema ha ha la adri. Wayaqulu almunafiq walmurtad murtab, na atasema mtu mnafiki na mtu ambaye alitilia shaka dini atasema la adri, sijui. Sami'tu nnasa yaqulun shay'an faqultuhu, nimewasikia tu watu wanasema kitu na mimi nikasema tu basi, lakini sijui. Huyu atasema maneno haya ni mnafiki na yule murtabu ambaye alitilia shaka haki, lakini kafiri moja kwa moja yule yeye atasema ha ha la adri. Anasema adhabu alqabri wa naimuhu fayakunu, adhabu za kabri na neema zake. Fayakunu aladhabu lidhalimin, basi katika kabri itakuwa adhabu kwa sababu ya madhalim, walmunafiqin na wanafiq, walkafirin na makafir. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati almaut, lau ungeona wal madhalim watapokuwa katika sakaratul mauti, katika uchungu wa mauti, wal malaikatu basitu aidihim, na malaika wamekunjua mikono yao, wanawaambia akhriju anfusakum, zitoweni nafsi zenu wenyewe. Alyawma, leo, tujizauna adhaba alhuni, mtalipwa nyinyi adhabu yenye kudhalilisha kabisa. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, kwa kule kuwa kwenu nyinyi mnasema kumsemea Allah mambo yasiyokuwa ya haki kwa Allah mnasema nyinyi. Wa kuntum an ayatihi, na mlikuwa nyinyi kuhusu aya zake Allah, dalili zake Allah, tastakbiruna, mnazifanyia jeuri, mnafanya kibri, hamzitaki, mnazipinga, mnazikataa, mnafanya kibri. Al-An'am aya 93. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah ta'ala fi Ali Imran, katika surati Ali Imran, annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto utapelekwa juu yao asubuhi na jioni makaburini mwao. Wa yauma taqumu saatu, na siku kitakosimama kiyama, wataambiwa malaika, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kubwa kabisa, adhabu kali kabisa. Na hawa watu wa Firauni Allah aliwazungumza pale katika sura Ghafir. Hii alisema taala fi ali Firauna, sio surati Ali Imran, katika ali Firauni. Hii katika sura Ghafir ipo hii aya katika 46 sura Ghafir. Afwan, nilikosea kusoma maneno mwanzo, niyasomeke haraka haraka nikasema Ali Imran, kumbe ni katika ali Firauni. Anawazungumzia watu wa Firauni hapa kwamba annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto unapelekwa kwa wao ni makaburini mwao asubuhi na jioni, wanapelekewa moto unaounguza mule. Wa yauma taqumu saatu, na siku ambayo itasimama kiyama, wataambiwa adkhilu ala firauna, yani atasema Allah kwambia malaika, ingizeni watu wa Firauni ashadda aladhabi, katika adhabu kubwa kabisa. Sura Ghafir aya 46. Wa fi sahihi, na katika sahihi Muslim, katika sahihi Muslim min hadithi Zaid ibn Thabit, katika hadithi ya Zaid ibn Thabit ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume, falaula an tudfanu, anatuambia sisi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau kama nyinyi mngekuwa hamzikwi, la da'awtu Allah, basi ningemuomba Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri, akusikilizisheni nyinyi adhabu za kabri, alladhi asma'u, ambazo mimi nazisikia, nasma'u minhu, ambao mimi nazisikia. Kama singekuwa hamzikwi nyinyi, ningemuomba Allah akakusikilizisheni mkasikia adhabu za kabri namna gani vile wanavyoadhibiwa watu, kama wanavyosema hikma ya kufichwa adhabu za kabri kwamba pengine watu wangeogopa sana wangesikia adhabu ya kabri, ndio maana Allah kazificha.
Wangeogopa sana, na pia ingesikia watu wa fulani wanaadhibiwa, pengine mngeenda kuwaona mkuambia nyinyi aje ndugu yenu anaadhibiwa, watu wangeenda kumwambia kama hivyo, wakawatia uchungu zaidi, anaadhibiwa kabrini. Na wangejua da watu wa jamaa yake fulani wanaadhibiwa, kumbe alikuwa mtu muovu. Kwa hiyo Allah kaficha kwa vitu vingi tu kustiri hapa duniani visionekane, lakini adhabu za kabri zipo, ingawa kuna watu wanapinga, hawataki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laula tantudfanu, lau kama nyinyi msingekuwa hamzikwi, basi la da'utu Allah, ningemuomba Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri alladhi asma'u minhu, ningelimuomba Allah akusikilizisheni adhabu za kabri ambazo mimi nazisikia kutokana na adhabu hizo. Thumma aqbala biwajhihi faqal, kisha akatukabili Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uso wake akatwambia, ta'awadhu billahi, jikingeni kwa Allah, min adhabi nari, kutokana na adhabu ya moto. Qalu, wakasema masahaba, na'udhu billahi min adhabi nar, tunajikinga kwa Allah kutokana na adhabu ya moto. Faqala, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'awadhu billahi min adhabi alqabri, jikingeni kwa Allah kutokana na adhabu ya kabri. Qalu, watasema masahaba wakasema, na'udhu billahi min adhab min fitnati alqabri, kutokana na fitna za kabri. Nasema ta'awadhu billahi min fitnati alqabri, sio adhabu hii kazungumza. Ta'awadhu billahi min fitnati alqabri, jikingeni kwa Allah kutokana na fitna za kabri, yani shari za kabrini na mitihani iliyokuwa kaburini. Hii kasema min adhabi alqabri, na akasema qalu na'udhu billahi min adhabi alqabri. Afwan, nilirukia maneno mbele. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'awadhu billahi min adhabi alqabri, jikingeni kwa Allah kutokana na adhabu ya kabri. Qalu na'udhu billahi min adhabi alqabri, tunajikinga kwa Allah kutokana na adhabu ya kabri. Qala, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba, ta'awadhu billahi min fitnati, kutokana na fitna, min alfitnati, kutokana na fitna, fitna ambazo ma dhahara minha, zilizodhihiri katika hizo ambazo zinaonekana wazi, kwa ma batana, zilizojificha. Kuna fitna zimejificha hazionekani. Qalu, wakasema masahaba, na'udhu billahi min fitnati, kutokana na fitna, ma dhahara minha wa ma batana, zilizodhihiri katika fitna hizo na zile ambazo zimejificha. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam tena kwa masahaba, ta'awadhu billahi min fitnati dajjal, jikingeni kwa Allah kutokana na fitna za Dajjal. Qalu, wakasema na'udhu billahi min fitnati dajjal, tunajikinga kwa Allah kutokana na fitna za Dajjal. Hii hadithi amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2867 na rakamu 200 na 867. Hizi ni adhabu za kabri ambazo watazipata makafiri na madhalim katika makabri. Insha Allahu taala darsa hili itasimama hapa, tutakuja kuangalia katika neema za kabrini insha Allah kwa ajili ya muumini na sadiqin. Hii katika darsa itakayofuata. Al-yawm naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa insha Allah taala. Allah akitujalia siha na afya njema, tutakuja kuendelea kwa taufiki yake katika darsa inayoendelea na kuangalia neema za watu wa za kabri kwa sababu ya waumini wa sadiqin. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.